Kama kawaida, kama dawa, Toyota E90. Hii ni project ingine mwecheche, mnajua ni wapi? Latino Garage. Sasa hapa niko na project ingine fire. Mimi naambiaga mimi ni ule msee, hii inafanywa ile kitu, hii inafanywa ile kitu. Najua ni kitu gani tunafanya hapa. Hii gari inapaka black, naipiga body kit, naipiga rims offset. Then the most interesting part, natoa aka ka engine, nataka kuweka engine ya turbo hapa. Hapa inakula engine ya turbo ya Toyota. So hapa ndani tubadilishe hii rangi, hii gari ikuwe black, satin black, satin black. So ukipitwa kwa barabara na KAB 288X na uko na gari ina turbo, wachana na hiyo gari iende. Then tufanye upgrade ya brakes pia rear tu upgrade brakes kwa sababu ya performance ya engine yenye tutakuwa tumeweka. Ka spoiler kawaida hapa, alafu tukuje kwa interior. Interior pia itakuwa black, dashboard black, roof black, floor tunaifanya black, door panels black. Kama kawaida mnajuanga ikikuja hapa inarudi ikiwa mambo mbaya. Alafu after hiyo kazi yote, hii gari inasukwa ngoma, ngoma moja safi. Then hapa nyuma naipiga 3 inch exhaust, alafu ikule lowering springs. Ikuwe kazi safi. Ngoma mzito tufanye. Oh, nimekumbuka kitu ingine, hizi LED projectors, lazima hii gari iwekwe LED projectors, mataa zingine, alafu ishuke sasa ikule coilover. This is a very good project now. Hapa ile kitu inakuja hapo wadau, kazi safi sana. Alafu another thing, milango tunazifanya electric, not manual. So this part 1, acha tuone hali venye itakutokelezea sasa. Watu siku hizi wanataka kubuild vitu zenye wako nazo, so kubuild what do you call this gari modern, watu wanataka old school, old school with power. Ile unasikia built not bought. It's a manual, 5 speed clutch tunaipiga ya 240. Hii itakuwa mbaya, the best of the best.